Which goes aloud the whole land of Cush. The name of the third river, Hiddekel. It is the one which goes toward the east of Assyria. The fourth river is the Euphrates. Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and to keep it. And the Lord God commanded the man, saying, "Of every tree of garden you may freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it, you shall surely die." Chapter 3. Chapter 3, then taruka niende chapter 3. Mstari wa 6. So when the woman saw that the tree was good for food, that was pleasant to the eyes, and the tree desirable to make one wise, she took of it fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Then the eyes of both of them were open, and they knew that they were naked. And they sewed fig trees together and made themselves covering. Verse 8, and they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and Adam and his wife hide themselves from the presence of God among the trees of the tree of the garden. The Lord God called to Adam and said to him, "Where are you?" So he said, "I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself." And he said, "Who told you that you were naked? Have you eaten from the tree of which I commanded you that you should not eat?" Then the man said, "The woman whom you gave to be with me, she gave me of the tree and ate." Siku ya leo kama vile mnaojua, watu wako na harakati ya kusherekea katika Krismasi, na ni mzuri kusherekea, lakini wakati mwingi unakuta ya kwamba kuna wale hawajaelewa umuhimu wa Krismasi juu ya maisha yao. Wengi wanaisherekea kitu hawakifahamu mzuri, hawakijua mzuri. Tunaona ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu aliumba mwanadamu na mazingira mazuri, akaweka katika shamba la Edeni. Ilikuwa na mambo mazuri, mazingira mazuri, na he supplied all their needs. Mahitaji yote walikuwa wanakutana na mahitaji yote katika lile shamba la Edeni. So our original parents wakakuta food wa plenty, mambo ni mazuri kule, walikuwa nakaa maisha mazuri. Mungu akawaweka katika lile na akawapatia sheria, akafanya msile hii, mkule hii. Lakini katika lile chapter 2 utaona ya kwamba kulikuwa miti ya aina nyingi. Tunaambia kwamba kulikuwa miti ya aina nyingi ya matunda, na katikati ya hiyo miti tunaona ya kwamba kulikuwa na miti miwili. Sijui kama mmesoma wewe umeelewa kama vile nimeelewa. Naona ya kwamba katika lile kulikuwa na miti miwili. The tree of life was there, or the Bible say in the midst of the tree, in the midst of the tree there was two trees, a tree of life. Chapter 2, kama hapo 9 nimesema ya kwamba a tree of life. And also in the midst there was a tree of knowledge of good and evil. In the midst, in the Garden of Eden, kulikuwa na two different trees, a tree of life and a tree of good and evil.
And the Bible says they choose, they disobey God, na wakakula mmoja wa ile. Hawakukula mti ule wa a tree of life, but they ate a tree of knowledge. Na ndio Mungu akasema ya kwamba kwa maana mmekula hii, hapo ndio shida ya mwanadamu ilianza. So na kwa kifupi sana ningetaka tuone ya kwamba umuhimu kwa nini Yesu Kristo angezaliwa. Maana lazima Yesu Kristo angezaliwa. Jesus had to be born to save a mankind sin. Kama Yesu hangezaliwa wakati kama huu watu wanasherehekea Krismasi, jambo la kwanza, Yesu alizaliwa ili aweze kuweza kuokoa, kuredeem mwanadamu kutokana na ule mti, kutokana na kule mti alikula na ambia ya kwamba ukila ile mti ya kwamba hakika utakufa. Lakini Yesu aliweza kuzaliwa, jambo la kwanza ili aweze kulete ule uhusiano. Kulikuwa na uadui wa Mungu na mwanadamu. Initially, kutoka mwanzo Mungu alikuwa anataka kuishi na mwanadamu milele. Na kutoka mwanzo Mungu alikuwa anataka kujidhihirisha kwa mwanadamu yeye ni nani. Na ndio unaona kwamba katika kila jioni Mungu alikuwa anawatembelea. Mungu alikuwa anawatembelea. Mungu alikuwa mwalimu wao. Mungu alikuwa anawatia moyo. Na ndio maandiko inasema chapter 3 ya kwamba verse 9, and they heard the voice of God walking. So the voice of God walking, and they heard the voice of God walking. So the voice of God is a person. Voice of God walking. Wakati walikosa kumtii Mungu, they were no longer able to hear, kuisikia sauti la Mungu tena. Hawakusikia sauti la Mungu. Na ndio Yesu angezaliwa, ile ile sauti walikuwa wamezoea kuisikia katika lile shamba la Edeni, bustani ya Edeni, ile sauti walikuwa wanaizoea kuisikia, ile ushirika walikuwa wanazoea kuwa pamoja na Mungu, ile wingi wa chakula ilikuwa katika lile. Ukiendelea kusoma utakuta ya kwamba wakati walimuasi Mungu wakaondolewa. Wakaondolewa kwa uwepo wa Mungu, wakaondolewa kwa uzuri wa Mungu, wakaondolewa kwa uponyaji wa Mungu, wakaondolewa kwa kunawili kwa Mungu, wakaondolewa kwa kibali cha Mungu, wakaenda mbali. So Yesu lazima angezaliwa. Hiyo mambo yote ilikuwa katika shamba la Edeni, mwanadamu aweze kurejeshewa kila kitu. So ukisoma ya kwamba utakuta ya kwamba kulikuwa mpaka na gold. So pesa haikuwa shida. Kulikuwa na mawe ya bei kali, kulikuwa na maji mazuri, kulikuwa na miti ya matunda ya aina yote. So Mungu akiumba mwanadamu na mfano wake, alikuwa anaumba mwanadamu wawe wanatembea na yeye, waishi na yeye, wazungumze na yeye, wawe na gumzo na yeye. Mwanadamu akaribie Mungu, Mungu ajidhihirishe tabia yake kwa mwanadamu. Lakini kwa kukosa kutii, mwanadamu akamuasi Mungu na kukawekwa katika ukuta au enmity au uadui wa mwanadamu na Mungu. Na ndio naona ya kwamba hapo ndio Yesu Kristo aliyotolewa, akalazima angezaliwa ili aweze kuilete ushirika wa mwanadamu na Mungu, ili mwanadamu awe na uwezo wa kumkaribia Mungu tena. So wakati mwingi unakuta ya kwamba Mungu akiumba mwanadamu na mfano wake, Aliumba mwanadamu pia asife, aishi. Hakuwa mwanadamu akufe. Maana abia ya kwamba wakati utaikula hii hakika utakufa. So mwanadamu hakuwa akufe. Na Yesu akatokewa akazaliwa ili baada ya kufa katika hii mwili kuwa na kuishi tena. Kwa maana Mungu amependa mwanadamu. Na last Sunday tukafunzwa na wa Sunday school kuhusu the love of God. Jinsi Mungu alimpenda mwanadamu na akamweka katika kwa lile shamba la Edeni na akamletea kila kitu na kila kitu ilikuwa sawa. Kwa maana Mungu alimpenda mwanadamu. Lakini baada ya mwanadamu, maana mwanadamu they had advantage of everything, na akamkosea Mungu. Na wakati alimkosea Mungu, so Yesu Kristo lazima angekuja ile hule kumkosea Mungu, kukula lile tunda, disobey God. Maana Mungu aliupatia our first parent the free choice, the gift of free choice. They were given the ability to decide whether they would obey him or they will not obey him. So they were given a free choice. Maana kutoka mwanzo Mungu amependa mwanadamu. So he was given a man a freedom to choose to obey or not to obey, to decide to obey or not to obey God. Naye mwanadamu, because of that, mwanadamu he missed a mark of God. Katika ile kiwango Mungu alikuwa amemweka, mwanadamu missed a mark. Naye Mungu akaruhusu, God allowed the Satan to tempt mwanadamu. Maana kutoka mwanzo mwanadamu alikosa kutii Mungu. Sasa tukamwona ya kwamba akamdanganya. So jambo la kwanza tunaona ya kwamba Yesu kuzaliwa kwake ni kule mwanadamu alikosa kumtii Mungu ili Yesu aweze kubeba laana la dhambi. Also Mungu alikuwa anataka kujidhihirisha tabia zake or character, to reveal his own character to humanity. Character to humanity. Mungu alikuwa mwanadamu amjue, ajue njia zake. He want to reveal his righteousness. Righteousness character. He want to reveal the image of God. He wants to reveal mankind God image. Vile Mungu wako. Mungu alikuwa anataka kureveal mwanadamu his mind and his spirit, mawazo yake na roho yake. Hiyo ndio kutoka mwanzo Mungu alikuwa amepanga. Na ndio unaona ya kwamba pale kulikuwa na mti, a tree of life. That was the tree of spirit. It was the tree of spirit. Mungu hakukataza mwanadamu akule ile mti, a tree of life. Lakini ile alikatazwa a tree of knowledge. So Mungu alikuwa anataka mwanadamu aweze, yes, kuwa kama Mungu kwa kimawazo, kwa kiroho awe kama Mungu. Na ndio Mungu aliwaweka pale na kila kitu akaweka pale, na akawaambia katika hii matunda mule hii kulikuwa na hiyo mti wa uhai, the tree of the Holy Spirit. So toka mwanzo Mungu alikuwa mwanadamu amjue zaidi, ajue mawazo za Mungu, Jinsi mwanadamu anaweza jua mawazo, jinsi mwanadamu anaweza jua roho ya Mungu. Lakini tukamwona ya kwamba Adam, he followed the fathers of lies, akafuata baba wa uongo. The tree of knowledge of good and evil. This was a wrong choice for a man. He rebelled against their creator. Wakamkosea Mungu. Hapo ndio sasa ushirika wa Mungu na mwanadamu ukakatika. Na Mungu akamuondoa katika bustani la Edeni. He was cast out. Akaondolewa. So ile Mungu aweze kureveal tena his character to mankind, Yesu lazima angezaliwa. Jesus Christ had to be born for God to reveal to the humanity about the character. But the man failed to carry the mandate ile Mungu alikuwa amempatia. But we thank God, maana baada ya 1,000 years, miaka mingi later, ili Mungu aweze kufulfill the divine revelation to man, Mungu aweze kureveal, kuilete. That's why Yesu Kristo akazaliwa. So nikasema ya kwanza, Yesu alizaliwa aweze kuokoa mwanadamu kutoka kwa dhambi. Ya pili, Yesu alizaliwa kaweza Mungu aweze kureveal karakta zake, utakatifu wake kwa mwanadamu. Yes, ili mwanadamu aweze akamilike. Yesu tena alizaliwa aweze kuleta a perfect sacrifice. Because in the Old Testament tunaona ya kwamba Abraham, Isaac and Jacob offered sacrifice to God. Na tukaona kuna pahali Mungu akamwambia Abraham ili aweze kumtoa mwana wake a sacrifice. Mungu alikuwa anajaribu imani yake, to test the faith of Abraham or the obedience of Abraham. So juu ya hiyo tukaona ya kwamba katika lile agano la kale sacrifice hazikuwa zimekamilika za dama za mnyama za kondoo until kitabu ya Wahibrania. Hapo ndio unaona ya kwamba Hebrews 10 ya kwamba the perfect sacrifice itokana kwa Yesu Kristo. So lazima Yesu Kristo angezaliwa ili a perfect sacrifice. Maana tunaona ya kwamba waliokuwa mbele, sacrifice za ile ilikuwa mbele haikuwa imekamilika. Tunaona makuhani wale walikuwa mbele, kifo iliwazuia kuendelea. Kifo ilizuia kina Harun kuendelea kuitoa sacrifice. Kifo ilizuia ya kwamba akina priest kuendelea in the Old Testament. Baadaye katika Agano Jipya Yesu Kristo hakuzuiliwa na kifo kuendelea kuwa a high priest. So lazima angezaliwa ili kusiwe ya kwamba kifo itakuwa kukatisha ya kwamba kuhani mkuu kuendelea. So Yesu alizaliwa so aweze kuwe na continuation pia ya nini? Ya kutoa dhabihu mbele za Bwana. Maana hao wengine wote akina Harun, akina Musa, kifo iliwazuia kuendelea. So ndio sacrifice Yesu Kristo angezaliwa ile a perfect sacrifice inaweza endelea kwa mwanadamu, iweze kuendelea. A perfect sacrifice, dhabihu iliyokamilika, haina mwisho. Hizi zingine zilikuwa na mwisho, lakini ya hii Ya Yesu Kristo, damu yake inaendelea, damu yake inaendelea. Lakini zingine kila mwaka ilikuwa inatolewa. Mwaka ukiisha zingine zinatolewa, mwaka ukiisha zingine zinatolewa. Lakini sacrifice ya Yesu Kristo inaendelea, haina mwisho. Yesu Kristo lazima angezaliwa to be a mediator, a perfect auto mediator, ili mankind to have a mediator, mwanadamu awe a mediator of the new covenant. Tunaona ya kwamba immediately alipomwasi Mungu, hapo na hapo Mungu hakuwanenea tena. Lazima Yesu Kristo angefanya nini? Angezaliwa kupitia kwa sacrifice, to replace sacrifice yake, ili awe mediator kwa mwanadamu na Mungu, kama jinsi vile makuhani wa zamani. So Yesu Kristo lazima angezaliwa awe a mediator anayetuenda mbele za Bwana, anayeleta mahitaji yetu, anayetulilia mbele za Bwana, anayetuleta karibu na Yesu Kristo. So ili sasa tuweze kujua ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ya kwamba amezaliwa. Katikati lile shamba kulikuwa na mti, a tree of life. So Yesu Kristo lazima angezaliwa ili Yesu Kristo Roho Mtakatifu awe wa kupatikana, to make his spirit available to all mankind. Yesu Kristo angezaliwa for God to make Holy Spirit available to every man. Yesu akasema ya kwamba katika kitabu cha Acts chapter 2, 32 to 33, Yesu Mungu alipromise, aliahidi Roho Mtakatifu kwa wanadamu au kwa Wakristo. Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi, kama nitakaa na nyinyi, msaidizi hatakuja. So Yesu akasema nitaenda na nimwambie Baba yangu aweze kumtuma Roho Mtakatifu awe msaidizi. So the availability of the Holy Spirit haigepatikana kama Yesu Kristo hangezaliwa. So lazima angezaliwa, afe na aende ili Mungu aweze kuleta Roho Mtakatifu. Na ndiye anayetusaidia, anasaidia mwanadamu. Follower, wafuasi wa Yesu Kristo, jinsi ya kupokea msaidizi, mtetezi, mwalimu. Maana Mungu ndiye alikuwa mwalimu wao. Our first parent, they had a good teacher. Mwalimu alikuwa anawafunza mambo yote. Maana alikuwa anawaambia mkule hii lakini msikule lile. So Mungu alikuwa mwalimu mzuri. Mungu alikuwa anawatetea. Mungu alikuwa anawaonyesha njia. Kila jioni alikuwa anakuja anawatembelea, anawaonyesha ya kwamba hii mtafanya hii, mtafanya hii. Tunaona ya kwamba mzazi wa kwanza akapelekwa kwa lile shamba na akaambia kwamba hii wanyama wote nimekuletea uwapatie jina. So walikuwa na mwalimu mzuri, alikuwa na watia moyo. Roho Mtakatifu kazaliwa Yesu Kristo na akafa na akarudi kwa Baba ili tuweze kuipokea Roho Mtakatifu anayetutia moyo kila wakati. Na unajua ya kwamba wakati mwingi watu hawaelewi, hawatamani Roho Mtakatifu aweze kuwa mwalimu wao. Lakini wakati wote Roho Mtakatifu anatembea juu ya maisha ya Mkristo, anamwaongoza, Anawaonyesha, anawafunza njia za Mungu. Wanaelewa wakati wa Mungu, wanaisikia, wanaweza kutabua sauti la Mungu na sauti la ulimwengu na sauti la mwili. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kukufunza ya kwamba hii sauti unasikia ni sauti ya mwili, hii sauti unasikia ni sauti ya mwanadamu, hii sauti unasikia ni sauti ya ule alikuumba. So kutoka mwanzo wa mwanadamu alikuwa anaweza kujua sauti la Mungu, sauti ya mnyama na sauti ya ibilisi. Maana alisema ya kwamba ni nyoka, mzee akasema ni mama. So katika lile mwanzo walikuwa na mwalimu mzuri alikuwa amewafunza kutafutiana tofauti ya wakati mwanadamu anaongea, wakati shetani anaongea, wakati mwili anaongea na wakati Mungu anaongea. Hiyo sauti zote kazi mwalimu Roho Mtakatifu. Tunajua hii ni ya kweli, hii si ya kweli, hii ni ya Mungu, hii si ya Mungu. Yesu lazima agezaliwa tuweze kuwa na mwalimu wetu wa kweli, tuweze kuwa na mwalimu wetu wa kujua ya kwamba mazuri na mabaya. Roho Mtakatifu tusaidia dhamiri zetu ziwe hai juu ya maisha yetu. Saidia dhamiri zetu wakati tunapita, wakati tuko kwa kundi baya, anatusaidia kutuambia pahali muko si pahali pazuri. You are not supposed to be pale huko, wastahili kuwa hapa. You are not supposed kuongea hivyo unaongea, wastahili kuongea namna hii. Lazima Yesu angezaliwa tuweze kupata mwalimu, maana our first parent walikuwa na mwalimu mzuri sana katika lile shamba la Edeni, na ndiye alikuwa anawafunza kila jambo, kila mambo, kila njia, kila kumngojea Mungu, kujua ya kwamba Yesu alikuwa anajua masaa ya Mungu kutembea ni hii. Baada ya mwanadamu kumwasi Mungu, hakuweza kujua masaa ya kutembelewa na Mungu. Tunapojua Roho Mtakatifu, hawa watu wakawa na uoga wakati walimuasi Mungu, uoga ukaingia ndani yao. Wakati walikula ule mti, uoga ukaingia ndani ya maisha yao. Pia wakaanza kufisha, hawakutaka kukutana na Mungu. Bali Holy Spirit, wakati alikuwa Yesu Kristo alizaliwa na akafa na akafufuka, tukampata Roho Mtakatifu aliyetupa ujasiri, aliyetupa uvumilivu, aliyetupa kupatia uwezo wa kujua mema na mabaya. So Yesu Kristo, naosherekea kuzaliwa kwa Yesu. Yesu alizaliwa ili mwanadamu aweze kupata, aweze kurudishwa katika kwa uwepo wa Mungu, aweze kupokea mema ya mbingu, aweze kupokea mazuri ya Mungu, aweze kupokea uponyaji wa Mungu, aweze kupokea utetezi wa Mungu, aweze kupokea kunawili, kuongezeka kwa Mungu. Mambo ilikuwa mzuri, na hiyo kutoka mwanzo ndio mwanadamu aliumbwa aishi maisha mazuri, aishi maisha matamu, aishi maisha ya kiungu, aishi maisha wanayetembea na Mungu. Lakini kwa sababu ya kukosa kumtii akaondolewa. So kumbuka, wakati wote tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, ni Mungu aweze kurudisha ile urafiki wa mwanadamu na Mungu, aweze kurudisha urafiki, ushirika, Maana ushirika ulikuwa mzuri, hakukuwa na stress, kila kitu ilikuwa sawa. Mwanadamu hakuwa na kazi gumu. Mwanadamu alikuwa amepatiwa kazi rahisi na Mungu, maana kazi mingi Mungu alikuwa anamfanyia mwanadamu. So mwanadamu kazi yake ilikuwa ya kuambiwa, wewe kazi yako ni kuname, ipatie majina. Lakini unaona kwamba wakati mwanadamu alimuasi, laana ikaingia. So Yesu alizaliwa ili aweze kufuja laana juu ya maisha yetu. Kila mtu anayezaliwa, kila mtu anayezaliwa, anayezaliwa ni mama, anayezaliwa, anayezabebwa tumbo ya mama kwa miezi 9, anayezaliwa akiwa amelaaniwa. Hiyo laana iondolewe. Yesu lazima angezaliwa. Yesu lazima angetokea na aweze kukomboa mwanadamu. Maana hujaijiuliza ya kwamba kwa nini wakati wote mtoto anayezaliwa, jambo la kwanza mtoto ni kulia, ni kilio. Na kama mtoto halii, madaktari hutuambia ya kwamba huyo mtoto si normal. So ni kuhakikisha ya kwamba wakati anazaliwa, anayeingia ulimwengu wa laana, anaingia ulimwengu wa mambo magumu. Hiyo ni hakikisho ya kwamba pale alikuwa ni pahali pazuri, but now anaona ya kwamba amezingirwa na maadui. Laana. Lazima angezaliwa Yesu Kristo aweze kuifuja laana ya mwanadamu. Maana ukisoma ya kwamba mwanadamu alilaaniwa na mchanga ukalaaniwa, na chochote mwanadamu aliambiwa kwamba atapata, hatakuwa akipata kwa rahisi. Lakini Yesu Kristo aliyozaliwa, hiyo yote ataitanishwa na Yesu. Mungu akamwonyesha njia ya kupata baraka zake, ya kupata mapato yake, na njia inayofaa, na njia ya baraka. Maana utajiri ni mwingi, watu wako na utajiri, lakini nyingi haijatokana na Mungu kwa Mungu. Lakini ile utajiri wote Mungu ameibariki, amekuonyesha njia, ni utajiri oni baraka, hazina laana. So Mungu atusaidie tuendelee kujua ya kwamba laana Yesu alizaliwa aweze kutuondolea laana kutoka kwa mababu zetu. Maana kila mtu anayezaliwa, kazi ya mikono yake, maisha yake ililaaniwa. Lakini Yesu Kristo, kujiitanisha na Yesu, laana imeondolewa. Na unaweza jikuta ya kwamba watu wamezaliwa katika boma moja, lakini maisha wanayoishi unakuta ya kwamba kubarikiwa kwao si sawa. Lakini unakuta ya kwamba wale wanamjua Yesu, wale wanakubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao, laana imeondolewa. So Mungu atusaidie tuweze kujua ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa ili aweze kutuokoa. Yesu Kristo alizaliwa ili Mungu aweze kutembea, kuleta ile ushirika wa mwanadamu na Mungu. Najua ya kwamba Yesu alizaliwa Mungu aweze kureveal his character of holiness to man, ili tumjue Mungu anakaa namna gani kupitia kwa Yesu. So ukiona Yesu, najua karakta za Mungu za aina hii. Na ndio Mungu akampenda ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo aje afe kwa ajili yetu. So one of the character ya Mungu ni kujua our God ni Mungu is a giver, na Mungu anapeana the best. Maana alitoa Yesu Kristo. So Mungu hupeana the best to mwanadamu. So one of the character of God That God is a God who gives the best. God is a God who forgives. God is a God anatuwazia mazuri. Anatuwazia mazuri kutoka mwanzo. Anatuwazia tuishi maisha mazuri. Tuishi karibu na yeye. Tumtegemee Mungu. Tusitegemee nguvu zetu. So tumtegemee Mungu. Mungu alikuwa, karakta ya Mungu ni kuwatembelea walio wake kila siku, kila wakati. Tunaona ya kwamba Mungu alikuwa anatembelea our first parent, alikuwa anatembelea the cool of the day, every evening. Lazima Mungu angetembelea mwanadamu. So one of the character ya Mungu, Mungu ni Mungu anayependa kutembelea walio wake. Mungu anawatembelea, anawajulia hali, mumeishi aje, kuko namna gani, mambo inaendeleaje, mumeona aje tufanye hivi. Lakini ukiangalia the character of the fathers of lies, baba wa uongo, kazi yake ni nini? Kisoma utaona ya kwamba to twist the scripture. Yes, ni kubadilisha maandiko vile inasemana. Vile shetani aliuliza Eve, sio Mungu alikuwa amesema, lakini the devil alitwist the word of God. Alitwist the word of God. Kidogo akaitwist. So you must take care kwa walimu wa uongo na manabii wa uongo. They always wanaitwist the word of God. Alisema. So you must take care. So Mungu wetu. So lazima ujue ya kwamba karakta ya Ibilisi na karakta ya Mungu ni gani. Unaijua rahisi ya kwamba Mungu kutaka kutembelea walio wake, Mungu kutaka ushirika, Mungu hutaka wawe na mambo mazuri. Lakini karakta ya Ibilisi ni kuongea uongo, ni kudiscourage watu, ni kuwatenganisha na watu. Very easy to know the character of our enemy. Ni kuwatenganisha. Na utajua pia marafiki mara uko na wao, utajua huyu karakta zake ni za nani? Ni za baba wa uongo au ni za Mungu wetu? Utajua. Ukisoma hii utajua the character. Very easy ni kujua ya kwamba huyu na huyu, utajua yenyewe huyu ni ya kweli. Wengi wale huongea kila mambo si ya ukweli wakati mnakutana na wao, kuliko wakutie moyo, kuliko wakuonyeshe njia za Mungu, kukwambia huyu angefanya hivi. Kwa nini alifanya hivi? Kwa nini alikwambia hivi? I know you know them. You have them. Mnawajua na muko na wao. Kwa nini pastor hakufanya hivi? Kwa nini angekwambia hivi? Kwa nini mama wa kanisa? Kwa nini kiongozi? Kwa nini hangefanya hivi? Huyo mtu hako kwa laini ya Mungu na usimkaribie. Wakati wote mtu ako na karakta ya Mungu. Wakati wote mambo anayeongea, anaongea kuleta watu pamoja. Anayeongea kuleta watu pamoja. Anayeongea upendo, lakini haongei kutenganisha. Kutenganisha. Baba wa uongo kazi yake ni kutenganisha. Kutenganisha our first parent with their creator. Kuwatenganisha. Wanasahau ya kwamba waliwekwa na Mungu. Mungu akawaweka. Mungu akawazia mazuri. Mungu akawaletea maji. Mungu akawaletea gold. Mungu akawaletea matunda, miti ya aina yote. Baada ya hiyo Mungu, the same God, anawatembelea kila jioni. Wanatembea na Mungu. Lakini baba wa uongo kazi yake ni kutenganisha, ni kutwist maneno iliyonenwa na mtu. Na mtu hakusema namna, lakini ana twist character za Ibilisi. But if you be a follower of our Lord Jesus Christ, Tukimfuata Yesu Kristo, karakta za Mungu tutaiga tabia za Mungu. Mungu atatutembelea, uwepo wa Mungu utakuwa pamoja nasi. But the moment we disobey, Mungu anatuondokea. Mungu anaondoka. So ni ombi langu ya kwamba tukiwa katika hii wiki ya Krismasi, ni mzuri tuikaribie Mungu, tujue ya kwamba Yesu alizaliwa. Maana Mungu kutoka mwanzo aliniumba na mfano wake. Mungu alinipenda. So haijalishi changamoto, haijalishi vile mambo iko, but jambo moja ninajua ya kwamba aliniumba na mfano, kwa maana alinipenda kutoka mwanzo. Lakini sasa ninakwambia hii, Mungu amekupenda, kwa nini unapitia hii sauti? Na nimesema hivi, walijua, tumesikia ya kwamba wakasema hivi, and they heard the voice of God walking. The voice of God. They heard the sound of the Lord God walking in the garden. The sound of God walking. Wakasikia sauti la Mungu ikitembea. So walikuwa wanajua sauti ya mnyama ni gani. Maana maandiko yanasema kwamba na wakasikia sauti. So sauti la Mungu hutembea. Wakajua sauti la mnyama, sauti ya ibilisi na sauti la Mungu. Ukiwa upande wa Mungu, is very easy to know njia za Mungu ni gani. Mungu anatembelea wapi. Ukiwa na Roho Mtakatifu, wakati wa Mungu wa kutembea ni gani? Maana maandiko yanasema kwamba every evening walikuwa wanajua Mungu atawatembelea. So wanajua ya kwamba haijalishi what I'm going through, but one thing that I know, majira ya Mungu ikifika, Mungu atanitembelea, Mungu atanijidhihirisha, Mungu atanitia moyo. Maana Mungu alitupenda kutoka mwanzo. So usiruhusu mawazo ya ibilisi ikutembelee, ikunyemelee. Usiruhusu. Jua Mungu alikupenda kutoka mwanzo. Jambo la kwanza, alikuumba na mfano wake. Kama angekuwa amekupenda wa Mungu, lakini Mungu alikuumba na mfano na akaweka wazazi wetu wa kwanza bustani la Edeni, iko na kila kitu, maua mazuri, mazingira mazuri, miti mizuri, chakula mzuri. So Yesu lazima angezaliwa Mungu aweze kusupply all our needs. Maana wakati Mungu aliondolewa mahitaji katika lile, maana shamba ilikuwa na mambo yote, Yesu lazima angezaliwa ili upate kila kitu, kila kitu kutoka kwa Mungu. So utasikujani ya kwamba ile hali unapitia, ile mambo huko, remember ya kwamba God alinipenda kutoka mwanzo, aliniwazia kutoka mwanzo, ako na mambo mazuri kutoka mwanzo. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba niishi miaka yangu yote. Maana mwanadamu akaambiwa ya kwamba wakati utakula hii mti ujue ya kwamba utakufa. So Mungu alikuwa anataka mwanadamu aendelee kuishi ili waishi na Mungu milele na milele. Lakini shetani alifanya namna hii, naye Mungu akafanya namna hii. Akasema, akamleta Yesu, mwili utakufa lakini baada ya wale wote wamemwamini Yesu wataishi na yeye milele milele na milele. Maana Mungu ametupenda. So ni ombi langu ya kwamba tusome na miguu, tusimame.